Unajuaje hapa nadanganywa hapa au nishadanganywa? Unajuaje? Ndugu mmoja nikamkuta anatupiwa vitu vyake nje ya nyumba. Mpendwa, vipi watu wanakutupia vitu nje ya nyumba? Akasema sijalipa, nimezidisha miezi 4. Amenivumilia sana. Nikamwambia hela iko, hukupata hela? Akasema hela nilipata, lakini kuna mtume na nabii mmoja aliniambia nimpe ile hela aiombe. Kwa hiyo huyu na yeye akatoa hela yake mfukoni akampa mtumishi. Mtumishi akaenda kuiombea huko kwao, mpaka leo haijarudi. Wewe huwezi kuomba mwenyewe. Alafu baadaye yule mtumishi akasema, Bwana ameniambia hii pesa uiachilie kwa ajili ya Injili. Asema Bwana wa majeshi, kapu lako la unga litapungua na chupa yako ya mafuta haitakauka. Nikamwambia mbona imekauka sasa? Haukumsikiliza Bwana. Juzi juzi nimeongea na mama mmoja ambaye ananiambia hivi, nimeenda kuombewa kwa mtume fulani, amenipaka mafuta sehemu za siri. Nikasema amefanyaje? Wa kike wa kiume? Akasema wa kiume. Ameingiza mkono wake akakupaka mafuta. Hey. Mwingine akaniambia nimelala naye, nimelala kabisa mimi na mtume. Kwa nini? Mtume kasema eti ananiondolea gundu la kutokuolewa. Kwa hiyo akiingia yeye ndio natakasika. Na umekubali? Sasa mtumishi, mimi nilikuwa sijui, nilitamani. Ndio maana Paulo alisema mimi nafikiri nikija nije na fimbo ya mpera. Waefeso inasema ili tusiwe watoto wachanga tukikimbia kushoto na kulia, tukue na kufika katika cheo cha Kristo. Kwa hiyo kwenye lile somo nimefundisha unawajuaje manabii wa uongo. Na kuna somo jingine pia nimelileta pale, maana hatuwezi kufundisha kila kitu kwa wiki hii. Linaitwa hila za shetani. Unajuaje hapa nadanganywa hapa au nishadanganywa? Unajuaje? Mstari wa 14 nisaidieni. Wala si jambo la ajabu, kwa sababu hata shetani mwenyewe hujigeuza aonekane kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo basi si ajabu kama watumishi wa shetani nao hujigeuza ili waonekane kama watumishi wa haki, lakini mwisho wao utakuwa sawa sawa na matendo yao wanayostahili. 13, watu kama hao ni mitume wa uongo, ni watumishi wadanganyifu wanaojigeuza waonekane kama mitume wa Kristo. Kwenye Timotheo anasema miongoni mwao wapo wanaojiingiza katika nyumba za watu na kuwachukua mateka wanawake wajinga, ni wenye ushupavu. Hiyo ni Petro sasa. Ni wenye ushupavu na kujikinai, hawatetemeki wakiatukana matukufu. Ni watu lakini ni kama wanyama wasio na akili, wana macho yaliyojaa uzinzi, hawaachi kutenda dhambi, hudanganya roho zisizo imara, watoto wachanga kiimani wanawadanganya. Ni hodari wa kutamani, ni wana wa laana, wameacha njia iliyonyooka, wametoka na kuifuata njia ya Balaamu. Kwa hiyo kuna namna ya kumjua nabii wa kweli na mtume wa kweli, nabii wa uongo na mtume wa uongo. Kuna ishara zake. Oh, natamani ningehama somo, maana hizi ndizo zama zao. Wanaibuka wengi kila siku, na watoto wa Mungu mlivyo na mahitaji na matatizo mengi, basi unakimbizana kushoto na kulia. Waefeso inasema ili tusiwe watoto wachanga tukikimbia kushoto na kulia, tukue na kufika katika cheo cha Kristo. Na Mungu akupe kukua misuli yako ya imani katika jina la Yesu.
There's no one else like Jesus. There's no one else